Sana Nandy, nao uwanja ni wa kwako.
No. Za asubuhi wakubwa, shikamoni. Wenzangu, mambo vipi? Niko so excited leo sana. Okay, tunaenda kwa haraka haraka. Ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawashukuru kwa kuja na kuitikia wito wangu wa mkutano huu wa leo. Nimewaita kutambulisha jambo muhimu katika mwendelezo wa muziki wangu, lakini pia kwa mwendelezo na maendeleo ya muziki kwa ujumla kwenye nchi yetu. Mwaka juzi nikiwa binti mdogo kama mnavyoniona, lakini ambaye nimeupa nafasi na umakini wote muziki wangu, nilianzisha tamasha la Nandy Festival ambalo lilipokelewa mikoa mbalimbali na kukubalika sana ndani na nje ya nchi. Nawashukuru sana wasanii wote ambao walikuwa pamoja na mimi kipindi kile, na mashabiki na management yangu yote kwa kufanikisha tamasha hilo. Mwaka huu Nandy Festival imerudi tena jamani. Nandy Festival mwaka huu tutaenda mikoa 7 kwa Tanzania na miwili kwa Kenya, yani Mombasa na Nairobi. Na mkoa wa kwanza ni Kigoma. Narudia tena, mkoa wa kwanza ni Kigoma ambayo itakuwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu. Kama ilivyo ada, tutashirikiana na wasanii wenzangu ambao ni wadau wakubwa katika tamasha hili. So watu wakae tayari. Pia napenda kuwashukuru wadhamini wangu. Wadhamini ni wengi sana, lakini kwa leo naomba niwashukuru Flawless Pets, Alexia Hospital, na wengine ambao tutaendelea kuwatambulisha siku zinazokuja. Mwisho kabisa, Nandy Festival tunamshukuru sana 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 hayati Rais Magufuli kwa mchango wake mkubwa kwenye sanaa. Kama mnavyojua, mimi mwenyewe alinivalisha kofia kwenye kampeni. Kwa heshima ninayokuja nayo hapa, tutimize na tumuenzi daima na tuweze kupeleka mziki wetu mzuri zaidi mbele kwa mbele. Na mwisho, nampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwanamke wa kwanza nchini kuwa rais, na niseme tu yeye ni kiigizo chema kwa sisi watoto wa kike. Binafsi naomba nimuhakikishie nitajituma zaidi kuhakikisha sisi watoto wa kike hatuangushwi. Narudia tena kwako Mheshimiwa Rais, ninakuahidi kwamba nitajituma zaidi kuhakikisha sisi watoto wa kike hatuangushwi. Nawashukuru pia viongozi wote wengine wa serikali kuanzia wizara, BASATA na mikoani kote ambako wataenda kutupokea. Nandy Festival 2021, slogan yetu ni watakatu. Asanteni sana.
Nandy, kabla hujatoka hapo, asanteni sana jamani ambao tuko hapa, lakini pia kama una maswali kwa Nandy kabla sijaenda kwingine itakuwa vizuri kabisa. Nandy Festival 2021 watakaa tu.
Watakaa.
Kuna maswali mengi mnaweza mkamuuliza. Karibuni jamani, kwa watu ambao wana maswali kidogo kwa ajili ya kumuuliza Nandy itakuwa vizuri zaidi. Vido, hauna swali?
Dogo.
Madam Nandy, kuna swali.
Okay.
Kwa msimu wa kwanza wa Nandy Festival hatukuona wasanii kutoka nje, lakini msimu hapa kuna watu kuona kutoka nje ya Tanzania, lakini msimu hapa kutoka nje ya Tanzania, kwamba kutakuwa kuna wasanii kutoka nje ya Tanzania pia.
Yeah. Yeah. Sisi ni wazalendo na sio kama wasanii wa nje sio wasanii wazuri, ni wasanii wazuri sana na tunafanya nao kazi mbalimbali, lakini Nandy Festival iko kwa ajili ya kuwapa vijana fursa na sisi wenyewe kujipatia fursa, kwa sababu naamini kuna wasanii wengi sana Tanzania ambao wakubwa wa size ya kati na ambao wanatafuta fursa hata ya kuonekana. So Nandy Festival ipo kwa ajili ya kutoa opportunities kwa wasanii mbalimbali. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na msanii wa nchi za nje.
Okay, swali lingine?
Nilikuwa nauliza matamasha mengi ambayo yamefanyika siku za hivi nyuma kidogo, mengi yalikuwa ni free, watu wanaenda tu na vitu kama hivyo. Sasa kwa Nandy Festival this season itakuwa kuna entrance ama watu watakuwa wanaingia tu for
Haiwezi kuwa for free kwa sababu licha tu ya kufanya festival pia tuna lazima tuipatie kipato serikali yetu, umenielewa? Hii ni nchi, kuna kodi, kuna vitu tofauti, na licha ya hivyo pia kuna watu ambao wengi ambao watakuja, watajipatia ajira pale, watajipatia kipato. Umeona, kwa haiwezi kuwa free, lazima kutakuwa kuna kiingilio kikubwa pia kuongeza thamani ya wasanii wetu.
Lingine?
Naitwa Perfect, natokea Global TV. Tamasha iliyopita tuliona na wanawake wengi sana kuliko wanaume. Sasa tutegemee raundi hii kutakuwa na wanaume au ndio kama kawaida watoto wa kike?
Kuna mchanganyiko, lakini kikubwa zaidi ni kama mnakumbuka, tamasha la mwanzo kulikuwa kuna siku ya wanawake tu walienda kufanya show Tanga. So mwaka huu pia ipo tarehe ambayo itakuwa ni ya show ya wanawake tu. Kila kitu ni wanawake, security wanawake, wapiga bendi wanawake, walinzi yaani kila kitu ni wanawake. Kwa hiyo wategemee mchanganyiko ambao sio sana, lakini siku ya wanawake itakapofika kutakuwa kuna wanawake tu siku hiyo.
Okay, video naona umenyosha mkono pale, mic inabidi kusogelee huko.
Sawa, mimi na maswali mawili. Moja ni kuhusiana na hiyo slogan ya watakatu. Kwa nini watakatu? Yaani wengine wanaweza wakatafsiri kama ni kijembe umempiga mtu au kuna watu wanapiga kijembe. Hilo moja. Lakini swala la pili ni kuhusiana na show ya kwanza ambayo inafanyika Kigoma tarehe 6, tarehe 5 mwezi wa 6.
Yeah.
Listi ya wasanii itakuwa ni ipi? Moja. Alafu tutashuhudia wasanii kutoka kwenye record label hizi kubwa mbili au tatu, nazungumzia ya Alikiba, Wasafi pamoja na ya Harmonize, kwa sababu wengi wanaweza wakahisi labda wale kwa sababu wana festival zao wanaweza wakapotezea.
Okay. Okay. Kwanza nianze na watakatu. Watakatu imekaa ni lugha Schengen kidogo ya inaenda kimtaa kidogo na ina make sense kidogo. Sio dongo, kisisi kijana kijana, utakaa tu, that means utaenjoy, umenelewa, utafurahia, utakuwa excited. Hiyo ndo maana kubwa ya watakaa tu. Umenelewa, mashabiki zetu na wale wadau wa muziki watakaa tu. Kwa vitu ambavyo tunaenda kuifanya 2021 kwa Nandy Festival, kiukweli itakuwa ni historia. Swali la pili unasemea kuhusu swala la labels, wasanii wenzangu ambao wako kwenye labels kama wata participate katika Nandy Festival. Of course wapo ambao tayari tumeshaongea nao na wapo in ambao tutakuwa nao na wengine tunaendelea na mazungumzo. Naamini sisi ni wasanii wa Tanzania tunasapotiana katika kila engo, na for win-win situation, so tutegemee hilo. La tatu nimesahau ulisema?
Ili hapa ni kuhusiana, mimi ni mmoja wa watu walioshiriki kwenye festival mwaka jana, na kuna mahali ulikuwa ukienda ukipanda stejini kuna kelele zilikuwa zikisikika, kuna mtu.
Yeah.